مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hutuba yetu ya leo itazungumzia vijana na mapambano ya zama hizi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika vijana katika umma wao ndio nguvu ya utukufu, msingi wa maendeleo, lulu ya taji na kitengo cha mategemeo. Umma hupata nguvu kwa nguvu za vijana na hudhoofika kwa kudhoofika vijana. Bila shaka ulingano wa Uislamu katika historia ya mwanzo wa umma huu ulisimama mikono ya vijana wenye nguvu. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walikuwa vijana na waliojifanya wazee katika ujana wao, wenye kuyafumba macho yao na mambo ya shari, miguu yao ilikuwa mizito katika mambo ya batil, wenye bidii ya ibada, na walikuwa wenye wingi wa kuamka na kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hivi ndivyo moyo wa mwenye kutazama vijana wa mwanzo na wa umma huu wa sasa. Umma huu wa sasa umejaa mshangao mkubwa. Utakapotazama vijana wa umati wetu katika zama zetu hizi, utaona na juhudi za ziada katika mambo ya dunia, huku wakiwa wanasahau kabisa mambo ya akhera, wakiwa wamekosa kabisa kujiamini, wakiwa wenye kupendelea uvivu, upuuzi, uzembe na kuchukia ilmu na wanachuoni. Pia wana udhaifu katika kufungamana na familia na jamii zao, kufuata madhehebu na mawazo yenye kubomoa, kufuata matangazo maovu yenye kupelekea kwenye kukufuru. Pia wamejihusisha sana katika kuvaa nguo zenye ubaya na zinazojulikana na kuponda utamaduni wetu wa Kiislamu. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hizi hatari zinazowazunguka vijana wa Kiislamu sio mambo mepesi, ni matatizo makubwa, na matatizo haya wanaoishi nayo kila kijana mbichi katika Uislamu. Ndugu Waislamu watukufu, hapana budi mtu atahadhari na kuingiza shari kwa Waislamu kutoka katika tundu ambalo yeye kalizuia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Maida, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab. Na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, nasaidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, wala msisaidiane katika maovu na uadui, na mwogopeni Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ndugu Waislamu, na ngome yenye kuhifadhi ambayo itaondolea vijana msukumo wa haya matatizo yenye kuondoka ni kulelewa katika malezi yaliyo bora, malezi yenye msingi na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupenda Uislamu na Waislamu na kuchukia ukafiri na makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hapana yoyote anayezaliwa isipokuwa huzaliwa katika umbile la Kiislamu, yani huzaliwa katika dini ya Kiislamu. Wazazi wake ndio humtia katika Uyahudi, Umajusi na Unasara. Katika hadithi hii kuna ishara juu ya umuhimu ya kujibadilisha kufuata itikadi sahihi kwa watoto wetu, kwani itikadi sahihi ndiyo msingi wa kutegemea na msimamo. Kisha hapana budi kufungamanisha kijana Kwa mwalimu aliye bora, mwalimu ambaye atamfunza kwenye itikadi sahihi ya Uislamu ili kijana huyo apate kufaidika na maarifa na kuadabika kwa adabu nzuri. Ndugu vijana wa Kiislamu, marafiki ni katika watu ambao wana athari kubwa katika maisha ya kijana. Hivyo basi hapana budi kuchagua rafiki aliye bora, rafiki ambaye atakuhusia subra, rafiki ambaye atakuhusia jambo jema, rafiki ambaye atakuhusia kuwa na huruma. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amewasifu watu wenye sifa hizo kwa kusema katika Suratul Balad aya ya 18, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa kulia, yani hao ndio watu wa kheri. Ndugu Waislamu watukufu, hapana budi kwa kijana kujitahidi juu ya kufungamana na moyo wake na msikiti na kuimarisha na kuungana na watu wa msikitini. Na hakika msikiti una nafasi kubwa sana katika kumuunganisha muumini na Mola wake. Msikitini ni mahala ambapo swala tano husimamishwa kwa jamaa. Hivyo kijana atachanganyika na ndugu zake Waislamu ili apate kuswali. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hapana watu watatu wanaokaa kijiji kimoja wala jangwani ikawa hawasimamishi swala kwa pamoja ila shetani amewachukua. Basi ni juu yako kusali na jamaa, kwani mbwa mwitu humla mbuzi aliyejitenga. Na amesema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi kundi la vijana, mwenye kuweza kati yenu kupata matumizi na aoe, kwani kuoa kunafumbisha macho na kuhifadhi utupu, na asiyeweza basi ni juu yake kufunga, kwani hiyo kufunga kwake ni ngome, yani ni kinga na kumzuia katika mambo machafu. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni juu ya kila mwenye akili katika walezi au kwa uzito unaotakiwa wa hali ya juu kabisa, na upo umuhimu wa pekee upande huu wa walezi wa vijana wetu wa Kiislamu, na ajitahidi kuondoa kila kikwazo kinachopelekea kuwazuia vijana kuoa, kama vile kuzidisha mahari na kuleta vipingamizi mbalimbali ambavyo kijana kitamfanya yeye asioe. Ndugu vijana wa Kiislamu, vile vile ni wajibu wa vijana kujijengea mazingira yaliyo mazuri kwa kuwa na mwenendo ulio mzuri katika maisha yao, kwa kufuata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ili apate utukufu na maisha yaliyo mema hapa duniani na kesho akhera, na kuacha matendo maovu yatakayompelekea kuto kupata heshima kwa watu na mwisho wake anaweza kupata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe wenye kusikia na kufuata. Fattaqullah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imam al-anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqi llahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Katika khutba yetu ya mwanzo tumezungumzia kwa undani jukumu la vijana wa Kiislamu katika kufata na kutenda mambo yaliyo sahihi katika Uislamu ili jamii iweze kuwa bora. Maana kupotea kwa vijana au vijana kutokuwa na tabia njema au kuwa na mwenendo mzuri ndio kuanguka kwa jamii. Ndugu Waislamu, iwapo wazazi watasimamia vijana wao na kuhakikisha wanapata malezi yaliyo bora ambayo yapo katika misingi na mienendo ya dini yetu, basi jamii itakuwa bora Na inayoendeshwa katika misingi mizuri. Tunaona mzee wetu Luqman alivyokuwa akimuhusia mwanaye juu ya mambo mema. Hivyo basi, hapana shaka na wazazi wafanye hivyo hivyo ili jamii ifanikiwe. Luqman anamweleza mwanaye katika Suratul Luqman aya 13, wa idh qala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanaye na hali ya kuwa anamnasihi, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa. Ndugu Waislamu, wazazi wamewaacha sana vijana wao wakizama kwenye mambo maovu, mambo ambayo hayaeleweki, mambo ya kishirikina. Unakuta kijana wa Kiislamu kavaa mahirizi, kijana wa Kiislamu kavaa mapete. Ukimuuliza kwa nini kavaa hivyo vitu, anajibu, anakwambia hiyo ni kinga. Ndugu Waislamu, hakuna kinga isiyokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wamekuwa wakiabudu miziki na waimbaji, vijana wamekuwa wakiwafuata wasanii, na yote haya ni kukosa mafunzo na menendo ambayo aliitoa mzee wetu Luqman kwa mwanaye. Katika Suratul Luqman aya 17, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ewe mwanangu, simamisha swala na uamrishe mema na ukataze maovu na usubiri juu ya yale yatakayokusibu. Hakika hayo ni mambo yanastahiki kuazimiwa na kila mtu. Kuazimiwa maana yake ni kuwekea nia na kuwekea kitu malengo. Ndugu Waislamu watukufu, tuige mafundisho haya ya mzee Luqman ili tupate kuwa na vijana bora ambao watakuwa adilifu katika jamii yetu, na sisi vijana kwa ujumla tuwe ni watu tunaowasikiliza wazee wetu ili tupate kujenga jamii iliyokuwa bora kwa kesho yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuwafikishe katika hili. Fattaqullah ibadallah, hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin, faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'ir sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minat ila yawmiddin وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، عملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم، استووا واعتدلوا، زimeni simu zenu. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة